Saa 7 kamili usiku kuamkia Jumapili 13 mwezi wa 11 mwaka 2022. Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva kutoka mji kasoro bahari Morogoro. Samahat Mufti Jamhuri ya Sheikh Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana anatarajiwa kufika kwenye mji huo leo Jumapili mchana kwa ziara ya siku mbili kwenye mkoa huo, ambapo ataanza kwa kuhudhuria akiwa mgeni rasmi kwenye maulidi ya mkoa huo yatakayofanyika kwenye viwanja vya Tanzanite mkabala na Islamic Foundation mjini Morogoro. Moja kwa moja naamini hujalala wakati huu Sheikh wa mkoa wa Morogoro Alhaji Sheikh Twaha Ibn Kilango Al-Mufaddal, ukiwa hapo mtaa wa Kihonda, bila shaka Mazimbu Road mjini Morogoro. Hebu tuambie hali ya maandalizi kwa ajili ya hafla hiyo na ziara kwa ujumla ya Mheshimiwa Mufti katika mkoa wa Morogoro ikoje mpaka sasa?
Na kupata vilivyo Mheshimiwa Harthi, mwandishi maalum ofisi ya Mufti, na kupata ndio. Ni kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza, shughuli nzima ya maandalizi ya hadhara ya Maulidi katika mkoa wetu wa Morogoro, maandalizi yamekamilika kwa 98%, na mpaka hivi tunavyozungumza nawe ni kwamba wageni mbalimbali wameshaanza kuwasili kwa ajili ya kuja kumpokea Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, na matarajio ni kwamba tutakuwa na wageni mbalimbali, wahadhari mbalimbali, masheikh mbalimbali akiwemo Sheikh Ali Muhidini Mkoyogole ambaye ni naibu kadhi mkuu wa Tanzania na mjumbe baraza la ulama, naye atakuwepo. Lakini pia mashekhi kutoka katika mikoa jirani, ukiwemo mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa Rajab naye pia atakuwepo. Lakini mpaka muda huu wageni wameanza kuingia, akiwemo mama yetu mpendwa kabisa, mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa Tanzania, Mama Shamimu Kani, mpaka sasa hivi ameshawasili katika mji wa Morogoro. Alhamdulillah, ni kwamba mpaka hivi tunavyozungumza mashehe kadhaa wa wilaya zetu zilizopo katika mkoa wa Morogoro nao pia wameshawasili. Alhamdulillah. Ndio
Naam, shukrani Sayyidi. Kuhusu mapokezi ya Samahat Mufti Jamhuri na msafara wake adhim ambao utakuwa na maafisa mbalimbali wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ikiwa ni pamoja na afisa katika ofisi ya Mufti ambaye anashughulika na tawala za mikoa na misikiti Alhaji Sheikh Abdul Shakur Umar ibn Mnongane, lakini katibu wa Mufti Sheikh Musa ibn Hemedi pamoja na afisa utawala wa ofisi ya Mufti Alhaji Bagwan Jumbe na maafisa wengine. Hebu tuambie mapokezi yakoje na hasa atapokelewa wapi Mheshimiwa Mufti wa Tanzania?
nayo ni kwamba Mheshimiwa Mufti tutampokea katika eneo la Bwawani pale mpakani mwa Morogoro na Pwani, takriban kama kilomita 45 kutoka katika mji wa Morogoro kuelekea pale mpakani. Na baada ya hapo Mheshimiwa Mufti atawasili katika mji wa Morogoro kwa kupitia katika ofisi zetu za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Baada ya hapo Mheshimiwa Mufti ataenda kupumzika kwa ajili ya kusubiri muda wa tukio ambalo lilokuwa limewakusanya Waislamu mbalimbali na masheikh mbalimbali katika mji wetu wa Morogoro.
Kama tulivyosema hafla itafanyika leo siku ya Jumapili. Leo siku ya Jumapili hafla itafanyika pale tarehe 13. Na vipi sasa Shekhe, hebu waambie watazamaji wetu baada ya hafla hii, yani kwa maana ya Jumatatu, ratiba ya ziara ya Mufti ikoje?
Mheshimiwa Mufti anatarajiwa siku ya Jumatatu sawa na tarehe 14 atafanya ziara katika wilaya ya Kilosa katika mji mdogo wa Mikumi. Pale ataenda kuzindua msikiti mkubwa uliojengwa na ndugu zetu wa Islamic Foundation, msikiti wa kisasa kabisa ambao wamewajengea Waislamu wa Mikumi, Na baada ya kuzindua msikiti ule, Mheshimiwa Mufti atafanya mazungumzo mafupi na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Islamic Foundation, ndugu yetu Arifu Nahdi, na baada ya hapo Mheshimiwa Mufti ataelekea katika wilaya ya Kilosa mjini, nako pia atakwenda kuzindua msikiti uliojengwa na ndugu zetu wa Islamic Foundation. Na baada ya hapo Mheshimiwa Mufti atatembelea shamba lililotolewa wakfu na Mheshimiwa Mustafa Mkulo, takriban kama eka 140.
Baada ya ziara hiyo, bila shaka Samahat Mufti Jamhuri atarejea mjini Morogoro. Hebu tupe basi, baada ya kurudi mjini Morogoro, ni lipi litakaloendelea ya Sayyidi?
Atakapofika katika manispaa ya Morogoro mjini, Mheshimiwa Mufti atatembelea kituo cha afya ambacho kipo katika hatua za mwisho mwisho, kilichopo katika kata ya Kihonda, ambacho kimeasisiwa kituo kile na Mheshimiwa Kadhi wetu wa mkoa wa Morogoro, Sheikh Musa Harun Bolingo.
Naam, Sheikh Twaha Ibn Kilango, hebu tuambie sasa mwisho pale Mheshimiwa Mufti atafanya nini katika kuhitimisha ziara hii adhimu?
Mheshimiwa Mufti atafanya kikao cha ndani na viongozi wa baraza hapa mkoani kwetu Morogoro kwa ajili ya kufanya majumuisho ya ziara yake na kutoa maelekezo juu ya kile ambacho yeye amekiona na kushauri kile ambacho anaona kikifanyika hivyo basi shughuli zitakuwa zimekaa katika mustakabali uliokuwa mzuri zaidi.
Sayyid Al-Fadhil Maulana, umesema tayari wageni mbalimbali wamekwisha fika, ikiwa ni pamoja na mama yetu Shamim binti Khan ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu Tanzania JUWAKITA. Sasa hebu tuambie leo siku ya Jumapili, lakini jana Jumamosi, nini anachoendelea nacho katika huu mji wa Morogoro wakati ujio Mheshimiwa Mufti unasubiriwa?
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wakinamama wa Kiislamu anaendelea kuendesha vikao vyake vya jumuiya zake kuhakikisha kwamba anawafua wakinamama wa Kiislamu haswa viongozi wa jumuiya hiyo katika mkoa wetu wa Morogoro ili waweze kufanya majambo yao katika hali ya ustawi uliokuwa mzuri mno, na kuhakikisha kwamba wanawasilisha taarifa zao za utendaji wao ndani ya ofisi yake kwa muda muwafaka uliokuwa umepangwa. Naam.
Naam, shukran sana Sayyidi Habibi, nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa nguvu ya namna hiyo kufanya kazi kutwa kucha katika kutekeleza majukumu yako. Lakini mimi sina la ziada kutoka Dar es Salaam. Baada ya muda sio mrefu studio yetu Visual Studio itahamia pale Msamvu mjini Morogoro ili kukuletea yote yatakayojiri. Ni mimi ndugu yako Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisi Aliranji Alubayudi Alqadiri Alusongwi Alazhari, wa shukran.